Wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais wa Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA wametimiza masharti na sifa za uteuzi kwa ajili ya kiti cha rais na makamu wa rais. Naomba kuwasilisha.
Kufuatia taarifa hiyo na baada ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kujiridhisha kuwa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais waliopendekezwa na chama cha CHAUMMA wametimiza masharti ya kikatiba na kisheria, na kwa mamlaka iliyopewa chini ya kanuni ya 37 kanuni ndogo ya 6 ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge za mwaka huu, tume inawateua ndugu Rungwe Hashim Spunda kuwa mgombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ndugu Mohamed Masud Rashid kuwa mgombea wa kiti cha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya CHAUMMA.
Mohamed Masud Rashid. Rasmi sasa tumekuwa wagombea katika uchaguzi wa mwaka huu wa 2020. Tunagombea kwa tiketi ya chama cha CHAUMMA. Tutafikisha ujumbe kwa wananchi kote tunakopita. Tuliwaahidi kwamba tutaleta ubwabwa na tutawaletea kweli. Sisi tutaleta ubwabwa, wananchi watafurahi, wala hakuna matatizo yoyote. Kampeni ni chakula tu, chakula kwa wagonjwa, chakula kwa watoto wa shule, chakula kwa watu wote mpaka darasa la 12. Tutanadi sisi darasa la kwanza mpaka la 12, la 16. Na wale wagonjwa wanaolazwa hospitali pia tutawapa chakula. Tunaelewana? Mfuko wa serikali uko pale, tutachota tu mle tunawapa wao. Sasa hivi tuna kodi nyingi sana katika nchi hii, wote tunalipa kodi. Ukinunua sukari, ukinunua sigara, ukinunua unga, ukinunua mchele unalipa kodi, si unaelewa hii? Kwa hiyo kodi sasa tunazo nyingi. Sisi wakati huo ilikuwa kodi kama tunalipa, lakini tulikuwa watu milioni 8 tu, milioni 8 7. Tulikuwa tunalipa na tulikuwa tunapata chakula shuleni na tunapata hospitali, ukienda lazwa unapata chakula. Na watu walikuwa wanakwenda hospitali wanatoka amepona. Lakini sasa hivi mtu hali ni mbaya sana, hali ni mbaya.